Wa tawi la TP Mazembe Tanzania. Tumekuja kwa kupokea timu yetu ya TP Mazembe. Kwa kweli ni gemu la kirafiki, lakini ni gemu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Tunajua Simba yuko fiti, lakini tuna matumaini kama game itakuwa nzuri. Tunaomba mashabiki wao wengi uwanjani, game itakuwa nzuri na ambayo itapendeza sana, kwa sababu TP Mazembe nawaza wote tunaijua ni timu kubwa Afrika, itakia kuonyesha mchezo mzuri ambao watu watafurahia sana. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli game itakuwa nzuri. Ningependa tu kualika waandishi wa habari wawe wengi, tuishangilie timu yetu ya TP Mazembe. Ninajua TP Mazembe na mashabiki wengi hapa Tanzania. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wote wa TP Mazembe hapa Tanzania waje kwa wingi, waje tuishangilie timu yetu. Asante sana.
Na tunaona kwamba Simba inavyocheza na TP Mazembe, Simba hajawahi kushinda. Unadhani rekodi hii ya TP Mazembe itaendelea au kesho itatibuliwa?
Nawaza rekodi itaendelea, rekodi itaendelea sababu TP Mazembe ni timu kubwa. TP Mazembe ina nyota 5. Yaani nyota 5 inamaanisha ishachukua klabu bingwa mara 5. Na ina nyota 3 chini. Ile nyota 3 inamaanisha aishachukua kombe la shirikishi mara 3. Ni kwamba TP Mazembe na Simba, Simba alimeita TP Mazembe kwa sababu anajua ni timu kubwa, anapenda kia kujaribu wachezaji wake na kujipima kiwango chake. Sidhani kama TP Mazembe nani Simba ilialika TP Mazembe kwa kusema waje wafanye ushindani au Simba ifunge TP Mazembe. Simba ilialika TP Mazembe kwa ajili ya kia kutest wachezaji wake.
Na kwa wachezaji wa Simba ambao umewafuatilia, wapo ambao unawajua au?
Mbo kwa wachezaji wa Simba ambao ninawafuatilia kidogo, nawaza kulikuwa na kidogo anabakia ni Morrison, ni mchezaji mzuri. Nani Kapombe ni mchezaji mzuri. Na huyu dogo mwingine huyu nani Bocco naye ni mzuri. Kwa kweli Simba na wachezaji wazuri, sio timu ya kubeza. Simba ana wachezaji wazuri kwa kweli, ana kikosi kizuri.